Wasifu wa marehemu baba mpendwa wetu Siegfried. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Abate mstaafu Siegfried, kwa jina la ubatizo Oswald Hertlein OSB. Kwa wale waliomjua abate mstaafu huyu, hakika wataweza kuhusisha maisha yake bora na yenye mafanikio kama mtawa na misionari, na nukuu hiyo ya Mtakatifu Paulo iliyonukuliwa mwanzoni kwa kifo chake kilichotokea siku ya tarehe 8 Julai, siku ya Jumamosi 2023 saa 4 usiku katika hospitali ya Mtakatifu Benedikto Ndanda. Abate Siegfried alitimiza utume wake mkubwa ambao Mwenyezi Mungu alikuwa amemuitia hapa duniani akiwa na umri sasa wa miaka 92. Miezi michache iliyopita, wakati abate wake alipomtaka aandike muhtasari wa maisha yake, Abate Siegfried alianza kwa kutoa muhtasari wa maisha yake ya utotoni. Alianza kwa kuandika hivi: wazazi wangu Joseph na Hedwig Hertlein walikuwa wakulima wadogo huko Schwanfeld, Ujerumani, kijiji chenye historia ya zamani sana karibu na Schweinfurt, kaskazini mwa Bavaria, Ujerumani, umbali wa kilomita 20 kutoka abasia ya Wabenediktini wa Münsterschwarzach. Walifunga ndoa mwaka wa 1920 na kupata watoto wanane, wasichana watatu wakifuatiwa na wavulana watano. Anaandika, nilikuwa wa saba, nilizaliwa tarehe 12 Machi 1931 nikiwa wa nne kati ya wavulana, na nikafuatiwa na mdogo wangu Robert mwaka wa 1940. Nilibatizwa katika kanisa la kijijini na wazazi wangu walinipa jina la Oswald. Anaendelea zaidi kueleza jinsi maisha yalivyokuwa magumu wakati wa vita ya pili ya dunia, ambapo baba yake na kaka zake wakubwa walilazimika kwenda vitani kupigana. Kisha anaendelea kusimulia juu ya kuvutiwa kwake na maisha ya utawa alipojiunga na abasia ya Münsterschwarzach mnamo Septemba mwaka 1946. Kijana Oswald alipewa jina jipya la utawani Siegfried, na mara moja akaanza kusoma falsafa huko St. Ottilien na baadaye Würzburg. Julai mwaka 1958 alipewa daraja ya upadre. Ndoto yake kuu ilikuwa kutumwa mara moja kama misionari huko Afrika. Lakini abate wake wakati huo alikuwa na mpango tofauti kwa ajili yake. Alimtaka asomee masuala ya misioni, misiolojia, na baadaye aje afanye kazi utawani kama msimamizi wa shughuli za kimisionari za utawa wake. Ni kwa sababu hii Padri Siegfried wakati huo mwaka 1959 alikwenda chuo kikuu cha Münster, akawa chini ya profesa wake maarufu Thomas Ulm. Profesa huyu alikuwa ametokea abasia ya Mtakatifu Ottilien. Lakini kutokana na afya iliyozorota ya profesa yule, Padri Siegfried alihamia Würzburg ambako alipata shahada yake ya udaktari mnamo Februari mwaka 1962. Hata kabla ya kuiona Afrika, moyo wake na akili yake yote kila mara ilikuwa ikiwaza kuhusu Afrika. Na si ajabu tasnifu yake ya udaktari ilikuwa kuhusu jinsi Ukristo na umisioni unavyoonekana katika fasihi ya kisiasa ya kisasa zaidi ya Kiafrika. Baadaye mwaka 1962 abate wake alikubali kumtuma Ndanda kwa muda wa miaka mitatu tu. Kwa tendo hilo, ndoto yake ilianza kufufuka tena ya muda mrefu ya Padre Siegfried kutumwa Afrika, na ilikuwa inatimia.
Katika mwaka wake wa kwanza Tanganyika ya wakati huo, Padri Siegfried alifanya kazi kama paroko msaidizi wa parokia ya Nanyamba kwa mwaka mmoja, na baada ya mwaka 1963 aliitwa Ndanda kufanya kazi ya mradi wa kutayarisha vitabu vya kufundishia dini maarufu wanaokumbuka vitabu vya watoto wa Mungu. Mapadri wengine waliofanya kazi pamoja naye katika mradi huu walikuwa Padri Polycarp ambaye ni mchoraji ambaye ameshafariki na alikaa hapa kwetu Ndanda, na mwingine alikuwa Baba Sebad ambaye sasa ni mgonjwa amepumzika hospitalini. Na mradi huu ulifanikiwa sana hivi kwamba vitabu vilivyochapwa vilisambazwa sio tu Tanganyika wakati huo, bali nchi ya Kenya, Uganda, Zambia na Zimbabwe. Mwaka 1963 kwa ombi la aliyekuwa paroko wa Ndanda wakati ule, Padri Ulrich, alikubali kupokea kigango cha Nangoo ambapo kilikuwa na Wakristu kama 600 hivi. Pale Nangoo, Padri Siegfried alipata nafasi ya kushiriki maisha ya watu na kujua mila na desturi zao. Na pale Nangoo, kadiri ya masimulizi yake, alijua siri nyingi za unyago, desturi za mazishi, mambo ya uchawi na upiga ramli. Alijipatia marafiki wakubwa, ambao rafiki mkubwa ambaye watu wanamfahamu wa Nangoo watamkumbuka, Mwenye na Mwereni. Kwa kazi kubwa aliyoifanya na kutokana na ushirikiano uliopata pale Nangoo, kigango kilikuwa mpaka kikawa parokia kama ilivyo ndani ya jimbo la Katoliki la Mtwara. Aliendelea kuwa paroko hata baada alipochaguliwa kuwa abate wa Ndanda. Baada ya uzoefu huo wa kwanza wa umisionari hapa nchini Tanzania, Padri Siegfried alirudi utawani kwake Ujerumani. Alipokea changamoto, alikutana na changamoto mpya na kubwa zaidi, kusomea masuala ya kimisionari kwa lengo la kuwa profesa wa chuo kikuu. Katika kutekeleza hilo, alifika Tanzania tena kwa ajili ya kufanya utafiti ambao mwishoni alichapisha kitabu kiitwacho Njia Bora za Kumhubiri Kristo. Uprofesa wake aliupata kutoka chuo kikuu cha Würzburg mwaka wa 1974. Haya yalikuwa mafanikio makubwa sana kwake. Idara ya misiolojia ya chuo kikuu cha Munich ilimpa nafasi ya kukirithi kiti cha profesa kilichoachwa wazi kuanzia Juni mwaka 1976. Mpango huu wa kukirithi kiti kile cha kuwa profesa haukutimia, kwani Padre Siegfried alifanya ni kosa lakini lenye bahati la kuja tena Tanzania kwa ajili ya utafiti mdogo kuhusu historia ya uchungaji hapa nchini Tanzania. Wakati yeye anamalizia masomo yake tarehe 23 Septemba mwaka 1975, Abate Victor aliyekuwa abate wa Ndanda mwaka huo akiwa likizo Austria alikufa kwa kugongwa na gari barabarani. Na ili kuziba pengo lake, jumuiya ya Ndanda ilimchagua Padre Siegfried kuwa abate wake watatu. Hii ilikuwa ni tarehe 4 Februari mwaka 1976. Kwa uchaguzi huu, ndoto zake za kuwa profesa katika chuo kikuu cha Munich huko Ujerumani zilikwisha. Padre Siegfried alikuwa abate wa kwanza wa Ndanda ambaye hakuwa askofu. Kwa uchaguzi huo, Ndanda ilianza njia mpya kabisa ya matumaini, mabadiliko na maendeleo, si tu kama kituo cha kimisionari kama ilivyofahamika zamani, bali pia kama jumuiya kamili ya watawa, yaani utawa wa Abasia ya Ndanda. Chini ya uongozi wake, vituo vipya vya misioni vilifunguliwa kaskazini mwa Tanzania, hasa katika majimbo ya Mbulu, Tanga, tukikumbuka hasa katika parokia ya Handeni kule Tanga, Na Abate Siegfried alifaulu kuwashawishi maabate wengine kule abasia za Ulaya kuimarisha jumuiya ya Ndanda kwa kutuma wamisionari wapya. Brothers 6 na mapadri 4 walifika pia. Aliendelea kuimarisha miradi na karakana mbalimbali kwa kukarabati na kujenga majengo mapya. Tukikumbuka Ndanda Mission Press ilipata jengo jipya tena pamoja na mashine mpya wakati huo. Ilikuwa katika wakati wake pia mradi wa umeme, yani umeme wa nguvu maji, Ndanda Hydropower, ambayo mpaka leo ndio tunaitumia saa hizi hapa, ilianzishwa. Hii iliwezesha abasia, hospitali, nyumba za masista wa Tutzing na Ndolo na nyumba za wafanyakazi wakati huo kuunganishwa kwenye umeme wa uhakika kutoka katika Ndanda Hydropower. Abate Siegfried alitazama yote aliyoyafanya na akaona yote yalikuwa yanaenda vizuri na mazuri, tena ni mazuri kuliko alivyotegemea. Mwishoni aliona maono yake, aliwaambia watawa wenzake, tupokee sasa vijana wa Kitanzania ili wawe pamoja nasi, wajifunze kutoka kwetu na kuendeleza kazi ya umisionari tuliyoianzisha. Anaandika hasa tarehe ya 18 Juni mwaka 1989 walipiga kura ya mwisho katika jumuiya iliyopigwa na waliokubali 90% ya wajumbe walikubali kuwa na nyumba ya malezi huko Uzbek, nyumba ya malezi hapa Ndanda kwa sasa, na kisha kuwapokea watawa vijana wa Kiafrika wanadhiri za muda ndani ya abasia. Kwa uamuzi huu, abasia ya Ndanda iliweza kuweka njia bayana kuhusu siku zake za mbeleni. Alikuwa mtu kiongozi mwenye maono ya mbali, visionary leader. Tunakumbuka Padri Thomas Easterman, Padri Hildebert Watt na Padri Dionis ambaye alikuwa abate baada yake, walipokea wajibu mkubwa wa kuwa walezi wa vijana wa Kitanzania wa kwanza mwaka huo 1989. Kati ya vijana hao wa kwanza ni pamoja na Bruda Yohanes Mango ambaye sasa ni subprior na Bruda Polycarp Mrope ambaye sasa yuko tume huko Sakarani Tanga, na wengine mpaka kufikia sisi wadogo tulifuatia baadaye. Na kama kuna uamuzi mgumu wa kuthubutu na kusonga mbele na kuimarisha jumuiya ya kitawa na uliokuwa wa maana na wa kijasiri, to take risk, aliyofanya abate huyu ulikuwa ni huo hapo, kupokea vijana wa Kitanzania katika utawa wa Ndanda. Ama sivyo tusingekuwepo abasia hii siku ya leo. Hapa Abate Siegfried alitumia nafasi yake kama mtu wa busara kubwa, hekima na akili nyingi mwenyewe kuona mbali na kufanya jumuiya iendelee tena. Tunamshukuru Mungu kwamba alifanya maamuzi hayo, na bila yeye utawa wa Ndanda usingekuwepo ulivyo hivi sasa. Mwaka 2001 baadaye alijiuzulu Abate Siegfried akiachia uongozi kwa abate mwingine. Alienda Marekani kwa muda, baadaye alirudi Abasia na kuishi maisha ya matulivu kama mtawa mnyenyekevu na mwaminifu licha ya uprofesa wake. Na fundisho kubwa sana kwa viongozi wastaafu wa mashirika yetu ya kidini ni hilo alilofundisha yeye. Alipokea kazi ya kuangalia chumba cha kutunzia kumbukumbu na ametumia muda wake mwingi kuwafundisha watawa vijana. Kwa wale aliotufundisha tunakumbuka akisisitiza hasa nidhamu ya kitawa na pia akituachia msemo mmoja unaosema fuata utaratibu na utaratibu utakulinda. Kwa kushirikiana na Abate Joel wa Newton Marekani, Abate Siegfried aliweza kuchapisha juzuu 4 vitabu vya historia ya Ndanda ambavyo vipo mpaka leo. Amekuwa mchangiaji mkubwa na umuhimu sana katika ustawi wa hospitali ya Ndanda tunayoiona hii leo. Hivi hospitali na chuo Ndanda Cohas imepoteza mtu aliyetoa mchango mkubwa sana kwa taasisi hiyo.
Wakati wa uzinduzi wa hivi karibuni wa idara ya wagonjwa ya magonjwa ya nje OPD na EMD Emergency Department ya hospitali ya Ndanda, aliwahi kuulizwa na alihudhuria. Abate Siegfried alipewa nafasi ya kusema neno na alisema hivi: ninapoona haya yote, yaani maendeleo ya sasa ya Ndanda, nafurahi sana. Na sasa naweza kwa amani nikijua, naweza kufa kwa amani nikijua kwamba tulichoanzisha hakikufanyika bure. Ni furaha hii, furaha ya milele tunayomtakia baba yetu mpendwa wetu, abate wetu, mwalimu wetu na kielelezo chetu bora cha maisha ya kimisionari na ya kitawa, maisha ya sala, kazi, kuwa na furaha na mapendo, uvumilivu, kufuata ukweli kama mtawa wa karne hii yenye changamoto nyingi, na daima tunasema sala na kazi. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani.